Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Shwari.
Mzuka.
Fresh.
So mwanangu leo umewaka sana au kwa sababu umekuja kiusanii sio kiuproducer?
Imewaka mita baba. Tuendelee.
Mimi nitegemea utakuja na Baraka.
Baraka amesafiri. Yuko kwenye show.
Wapi?
Amesafiri jana.
Wapi?
Yuko Songea.
Hii kwenye show this time akiwa anapiga ile ngoma ambayo mmefanya nyinyi, wewe unafaidika kwa kiasi gani?
Hilo swali gumu sana, lakini rahisi. Kwa sababu yeye ana sauti zake pia, ana nini, tunaweza kujua tunaweza kufanyaje kuhusiana na hilo. Lakini ni package pia katika show zake lazima afanye, kwa sababu ni ngoma ambayo anaweka imba na mimi nimeibless afanye.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu mwanangu Musa amekuwa akiniambia kwamba kinachosababisha wasanii wanashindwa kufanikiwa pia ni kushindwa kujua wapi waingize hela, wapi wasiingize hela. As for example, huu mziki ni wa kwako, yani kwa maana kwamba ngoma ni ya kwako, wewe umemshirikisha yeye. Anapo iperform, si maana yake wewe unatakiwa uingize pesa.
Inatakiwa hivyo mimi niingize pesa, lakini inategemea kwa makubaliano gani. Makubaliano ndo yana nafasi hapo.
Wewe hauna makubaliano nayo.
Hatujafanya makubaliano kwa sababu ngoma ni ya kwangu, ingekuwa yake, za kwake tuna makubaliano kama Sina na ile nini sometimes. Yeah.
Wasanii wa Bongo wakitoka wakaenda Kenya wanapata nafasi kubwa sana. Yaani mfano kama msanii kama Dudu Baya kule ngoma zake zina hit sana, Mr Nice mpaka leo anapiga show kule. Lakini kibongo bongo hao wasanii tunachukulia kama walishapoteaga on game. Hii inakuwaga ni kwa nini?
Sometimes hatuana kuchukulia nachukuliana poa kwa sababu tunaonana onana sana Sinza, Mikocheni, Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo huko sehemu nyingine watu wanachukulia tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivyo, huu ni mfano mmoja bora wa watu kuweza kujifunza kwamba tunachokifanya takiwa tukithamini tu basi.
Miongoni pia mwa wasanii wakubwa sana kwenye Bongo Flava ni QJ, ambaye this time anatajwa kuwa ameingia kwenye madawa, kwa maana kwamba anakunywa pombe sana, anavuta sana bangi. Comment yako juu ya hili ni nini?
Kama tujalimia, unajua sijawahi kuamini kwenye muziki kwamba usipokaza unaweza ukapotea kirahisi. Hicho kitu sijawahi kukiamini kiukweli. Mimi ninachojua ni kufanya muziki mzuri na kuendelea kuomba support au kufanya tu ubunifu na vitu fulani vya ziada ili uendelee kuwepo. Wanakuambia utakachokipigania ndicho utakachokipata. Kama unapigania pombe, umeelewa? Utavuna hiyo pombe. Kama unapigania upate hela, utavuna hela. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye kama QJ au ndugu zake wakishaona kama kashaingia hadi kafikia sehemu kama inatakiwa wamsaidie ili wamrudishe kwenye. Sometimes kuna mashetani tu ya pombe, hivyo vitu vya starehe starehe nini nini vinakuwa kama vina ushetani fulani. Kwa hiyo ukishajikuta umejiingiza kwa kujinasua inakuwa ngumu, afu ikishakuwa ngumu tena inakuja kuleta tatizo, afu mtu kama yule ni maarufu, watu wengi wanakuwa wanamfuatilia na nini, wanajua kwa sababu matukio yake yanafahamika, au sio? Kwamba QJ anaimba sana, QJ hivi, QJ ni star, umeelewa? Kwa hiyo lazima yale mapepo yale ya pombe nini vitu kama hivyo wajue jinsi gani ndugu zake wanaweza kuvidhibiti. Then yule ni msanii mzuri na watu wanamuhitaji sana kwenye game. Yeah.
Nice. Sasa hivi ni QJ, lakini alikuwepo before Chid Benz. Alafu hapa juzi kati tukamtaja Darassa pia ambaye ali hit sana hapo katikati, anatajwa pia anatumia madawa ya kulevya. Unadhani ni nini huwaga inasababisha wasanii kuingia humo?
Hilo swali nimelijibu, lakini kwa Darassa pia sina uhakika kwa sababu hamna alionana naye. Nadhani hata wewe nikikuuliza hapo ushaonana na Darassa lini uweze kupata jibu, kwa sababu hujaonana naye toka uanze kusikia labda kuna kitu hiki na hiki na hiki. Ujue uteja uwaga hujifichi. Unajua hicho kitu? Yaani teja, kitu cha kwanza, siri moja ya teja kwanza uwaga hujifichi. Yaani ukishaitwa mteja, ujue uteja uwaga hujifichi. Lazima watu watakuona tu mitaani unapoyanga, kwa sababu vile vitu vina, yani vile vitu ili uvipate lazima uwepo katika mtandao fulani ambao wao huo mtandao lazima watu watajua tu kwamba wewe unatumia hizo nini drugs. Lakini kwa Darassa sina uhakika. Sio kwamba sina uhakika, yani ni jambo ambalo halipo kwamba Darassa anatumia drugs.
Uhakika unao?
Huo ni uongo. Yaani ni uongo wa asilimia zote, kwa sababu Mpaka sasa hivi hakuna raia yoyote huko mtaani ambaye ashawahi kuonana na Darassa. Hakuna. Au mtu yoyote tofauti na familia yake. Sasa sijajua hizo taarifa amezitoa wapi.
Young Dar es Salaam ni msanii ambaye una manage na yeye pia alishawahi kuwepo kwenye hizi skendo za kutumia madawa kulevya. This time unavyofanya naye kazi unazingatia kitu gani sana ili asiingie tena, asirudi tena huko?
Kitu cha kuzingatia ni kwamba tu mtu anatakiwa apate elimu ya kujitambua. Unajua maisha hayanaga mchezo. Ukiachezea na yeye anakuchezea. Kwa hiyo cha kwanza mtu lazima ajue kwamba maisha yapoje. Umeelewa? Akishajua maisha yapoje na akishajua kwamba nikishatumia hivi vitu mwisho wa siku nitakuja kudhalilika, nitakuja kuonekana nimedondoka sijui kwenye mitaro, nitaonekana teja. Ni vitu ambavyo vile, by the way, ni vitu sometimes vya kumuomba Mungu mtu abadilike, kwa sababu vile vitu viko na addiction kubwa sana yani. Tofauti hata na wanawake na pombe. Unajua hivyo vitu. Yeah. Ndio maana unaona kuna watu wanaacha, wanarudi tena, wanaacha, wanarudi tena, vitu kama hivyo. Yeah.
Chochote cha kuambia pia mashabiki zako?
Yeah, nimeachia chupa jipya la Give Me That ndani ya FNL hapo sasa hivi. Nadhani chupa litakuwa lina rotate kwenye TV au sio? Kuna YouTube account yangu ambayo inaenda kwa jina la Mr T Touchez, wa subscribe waweze kuona kichupa pale, au sio? Na vitu vingine nini, projects kuhusiana na Touch Sound. Zinakuja project mpya kubwa, mabiti yenye ujazo, as you can see, ma mastering ya kutisha na nini.
Bado nimefanya interview na Touch bwana, kama hajanizingua hivyo bana. Touch, asante sana mwanangu. Poa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.